Yes, you bring your. Do you have iPhones or not?
Huh?
Will you bring me an iPhone on my birthday?
iPhones.
Yes. I told your mom that for your birthday. How did you know from me? Can you lie to you? How do you know from me?
Oh, and I know the secret.
You told me I should bring you sweeties and everything.
Oh, how do you know?
Huh? How do I know what?
Yes.
Hmm?
Papa, why do you have stuff here?
For real?
Hey, do this. Do this.
Let me see. You want to take this home?
Yeah.
Because if you have them, that's what I was telling you, you should reduce eating
Sweets. He says reduced, but he brought more.
and apple juice. I was telling your mom about that.
It's
Our teeth then you do.
yeah.
Like this.
Fine.
Hmm? That one?
So you want the gold teeth? Ooh, I don't think so.
You want me to do you the gold one? Let me see.
Yeah,
I'll take you to the good smile.
where's my chippy? Fine.
Let me see. Show me.
Chippy, have chippy. Where are they?
How you doing?
This is my chippy.
Let's go, you eat.
Yeah, I'm
Kwa
Let's go downstairs
starving.
upande wa kile unachokifahamu zaidi kwa undani Harmonize, sababu umenipa historia yake, ipi ambayo unaweza ukaisimulia kwa hawa wanaokutazama ambao unaifahamu historia ya Harmonize ama halisi ya Harmonize ile unaoifahamu wewe?
first.
Mimi nikianza kukumbuka historia ya Harmonize, kwa sababu mimi rasmi nilivyomaliza form 4 2013 ndo nilianza kwenda studio.
2013.
13 ndo nilianza studio yangu ya kwanza kabisa kwenda ni kwa Mazuu. Ndo nilianza kwenda pale, ndo nikawakuta akina, kwa kipindi hicho niliwakuta akina Lawiz yule ambaye baadaye akawa meneja wa Chemical.
Okay.
Nikawakuta kipindi hicho ndo Numzi Wanda yupo na Shilole.
Wa moto.
Wa moto, ngoma yao ya Msondo Ngoma ile. Kipindi hicho kwa Mazuu pale kuna sekretari, yani hapa ingiliki ovyo yani.
Bwana.
Ukifika tu mlangoni unakutana na sekretari pale anaitwa Medi. Mgosi.
Mambo yalikuwa mazito.
Mazuu muoni hiyo. Mazuu muoni. Kwa walinipokea pale, nakumbuka kulikuwa na Lawiz, kulikuwa na huyo Emedi, nikawaelezea bwana mimi naitwa mtu fulani hivi na hivi. Na nataka kuja kufanya kazi hapa na nini. Wakaniambia we karibu tu fresh. Kwa ile 2013 nakumbuka nikaenda Mbeya, nilivyorudi nikarudi 2014, 2014 ndo naenda pale studio. Kwa nikawa naona washikaji wakina Neighbor, wakina nani, yani wakina Voko, kipindi hicho Rich Mavoko na roho yangu ile ndo wa moto.
Bwana. Lakini bado alikuwa hajaingia WCB.
Alikuwa hajaingia bado. Rich Mavoko si amekuja kuingia mwaka 2015 sio 16 ndo amekuja kuingia, yeah. Kwa 2014 hiyo ni nikaa nimeenda nani, nikaa nimepata post, nikaa nimeenda shule Nachingwea huko. Form 5 yeah.
Bwana.
Kwa nikaa nimeacha. Kwa nilikuwa nikirudi nilikuwa nakuja studio, lakini kuonana Mazuu ni ngumu. Nakumbuka niliwahi kuonana naye mara moja tu.
Kwa sababu alikuwa na management.
Alikuwa na management, afu kama una kazi unaonana naye nini sasa?
Hebu ngoje kabla hatujaenda kwenye historia kwenda Nachingwea, baadaye ukakutana na issue za Harmonize na vitu vingine. Unahisi kipindi kile ambacho Mazuu alikuwa anafanya kazi mpaka na management, ana watu hao secretary na vitu vingine, ulikuwa ni mfumo mzuri ama ulikuwa ni mbaya kwa upande wako, uhalisia yani?
Ulikuwa ni mfumo mzuri kwa sababu gani? Huwezi kuonana na mtu kama una cha kufanya. Au sio bwana? Alafu ile ni ofisi, inabidi iheshimiwe kama ofisi. Kwa hiyo ukitaka kuonana naye lazima una appointment, una kazi mnafanya, kwa sababu tukiruhusu kila mtu aonane naye hapo kunakuwa tena hamna kazi.
Mambo yanakuwa hayaendi.
Mambo yanakuwa endi kwa sababu kila mtu anakuwa anaingia ofisini. Sasa ofisini sio sehemu ya kupiga story. Ukitaka kuingia studio, tengeneza beat, rekodi, ondoka. Ukitaka kuna nini, nenda kae nje, kapiga story na wenzio pale.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo kulikuwa na sehemu ya kupiga story reception, na kulikuwa na nje kuna viti. Kwa kulikuwa na secretary huyo Medi na mameneja walikuwepo pale, wanakukaribisha, wanakusikiliza, mambo yanaisha.
Okay, sawa. Story ya kuelekea Nachingwea kwenda kusoma hiyo.
Aya, nakumbuka 2014 ndo zikatoka zile posti. Mimi nilipangiwa Nachingwea Lindi kule. Kwa hiyo nilivyoenda kule nimepiga ile 2014, 2015. Sasa nikasikia ndo WCB ya moto, nikasikia kuna msanii kasajiliwa pale. Ikabidi nikimbie mtaani. Kukimbia mtaani kuangalia ametoa wimbo. Naangalia hivi Namuona Harmonize. Nikasema huyu mshikaji si nilikuwa namuona kwa Mazuu hapa anavaa vipensi. Wanamuita Komando Kipensi. Ndio hivyo tena. Kwa sasa kwa sababu kipindi kile mimi sikuwa na simu wala sikuwa na access yote ya kwamba si nilikuwa nakatazwa kuwa na simu. Kwa hiyo nikaendelea tu kumuona hivyo hivyo, kumuona hivyo anakuwa mkubwa na nini na nini. Ndio baadaye naye Rich Mavoko naye akasainiwa kwa sababu mimi Rich Mavoko nilikuwa naonana naye sana kwa Mazuu. Yeah.
Kwa kifupi, Harmonize sio mgeni sana kwako.
Harmonize mimi kwangu sio mgeni, japokuwa labda kama yeye amenisahau hiyo ni ya kwake yeye.
Sawa sawa.
Ila kwangu mimi sio mgeni, nishawahi kumuona mara nyingi. Yaani nishawahi kuonana mara kibao na yeye.
Kwenye haso hizi ambazo unaizungumzia za namna ambavyo amekuwa kihaso, namna ambavyo amekuwa akihangaika kuhakikisha kwamba anakuwa yule, unaposikia sasa madongo hayo uliyoyasema kina Mr. Pimbi na wengine ambao umewataja wewe, inakuwa inakupa picha gani? Ama ungepata nafasi ya kuwajibu ungewajibuje?
Kwanza unajua kosa sio kwa kina Mr. Pimbi. Unajua kosa ni kwa hao watangazaji ambao wanamuuliza maswali, kwa sababu mtu kama Pimbi huwezi kumuuliza kuhusu muziki. Yeye ni mchekeshaji. Ajui muziki, ajui melody, ajui nini, ajui, yani ajui chochote. Yule pale Mr. Pimbi labda muulize kuhusu wakina Kingi Majuto, wachekeshaji wenzi. Sasa wewe mtangazaji kabisa unamuuliza eti Mr. Pimbi unamzungumziaje Harmonize? Hawezi kujibu chochote. Lakini mimi wana news na wengine pamoja na wengine mablaza ambao wanamkashfu, wanamponda kuhusu mahusiano ya Harmonize, wanamkashfu na nini na nini, wanamkatisha tamaa ili tu, kwa sababu Harmonize anategemewa na watu.
Yeah.
Ana familia na ana watu ambao wako nyuma yake. Sasa leo hii ukisema Harmonize afe kimuziki, unategemea kwamba iweje sasa, yani familia yake ni ko sometimes ni tuseme tu ni ujinga, labda sio ni ujana, ni utoto, lakini mimi na wasi waache hizo story. Yani wathamini kile kipaji ambacho anacho mtu.
Anacho jamaa.
Yeah, anacho jamaa.
Watu mna story nyingi. By the way, mwana has billion, moja ya story ambayo mimi nilikuwa sina ni swala la Harmonize kuitwa Komando Kipenzi, lakini pia Harmonize kushinda kwa Mazuu, lakini pia lingine ni Harmonize kusainia Wasafi, ya kwamba jamaa alikuwa anafahamiana naye na alikuwa na Chingwea kwa ajili ya masomo na vitu vingine. Avocado, una issue nyingi sana wewe mzee.
Hamna, kawaida tu. Mimi nina issue nyingi of course, lakini kawaida tu, sio kwamba eti ndo kuna issue, hamna chochote.
Kawaida. Kwa Konde hizo haswa ambazo umeziona tokea kwa Mazuu, mzee wa vipensi enzi hizo, na zingine ambazo hujatuambia, maybe zile ambazo tunazifahamu sisi za yeye kupambana Machinga Complex, Kariakoo na sehemu zingine, na sasa hivi anavyopambana pia bado kwenye mziki akiwa na mafanikio hayo, ungepata nafasi ya kusema unamshauri mbele ya HBTV, ni maneno gani ambayo ungemwambia?
Mimi cha kumshauri Harmonize ni kwamba yeye hata kama ndio alitoka sehemu fulani alisaidiwa, yeye aendelee kupambana bila kumwangalia mtu usoni. Kwa sababu gani? Leo hii brother, ukimsaidia mtu akitoboa haimaanishi kwamba bila wewe asingetoboa. Ni njia tu Mungu ambayo aliitumia wewe, amemwandikia kwamba atapitia kwako. Hata Yesu mwenyewe alipitia kwa watu, kwa kina Yohana alibatizwa na vitu kama hivyo. Yaani kumsaidia mtu akatoboa kimaisha haimaanishi kwamba hata bila wewe asingetoboa. Yaani kutoboa kwake kulikuwa pale kama aliandikiwa. Yaani kila mtu ameandikiwa kwamba wewe utapitia njia hii, utapitia kwa has_billion, utapitia kwa nani, kwa nani, utatoboa kimaisha. Kwa hiyo yeye Harmonize aendelee kupambana, afanye kazi, afanye mziki, aimbe anachotaka, cha msingi tu kama avunji sheria, kwa sababu hata katiba ukisoma inakwambia kwamba mtu amezaliwa huru na anatakiwa awe huru pasipo kuvunja sheria za nchi.
Sheria. Vunja one.
Kwa hiyo mimi nasomaka sana katiba of course, na nimesoma karibia nafika mwisho.
Sawa. Sawa.
Kwa avunji sheria, kumapproach Kajala, sio kufanyaje, avunji sheria.
Ni vitu ambavyo mtu yote anaweza akafanya kiamua.
Ni vitu ambavyo yani unajua tunapomjaji Harmonize tusiangalie yale madhaifu yake ya ujana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.